Alibarikiwa na Yesu. Tunaona, je, alibatiza watoto? Amen. Tunaona Yesu, je, alibatiza watoto? Tunajifunza haya watu wa Mungu ili mjue kutenganisha ngano na pumba. Tuko pamoja? Wako ambao wanaona wanapoona ni kanisa la zamani, unajua hapo ndio penye ukweli. Pana kengele kubwa, watu wanavaa majoho makubwa, misalaba mikubwa shingoni. Kwa hiyo lolote wanalosema nafikiri ni kweli, kumbe mmedanganywa. Na Mungu atusaidie tutoke katika kuyashika mapokeo ya dini katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu choze. Katika jina la Yesu choze. Marko sura ya 7 mstari wa 10. Marko sura ya 7 mstari ule wa 10. Samahani hapa ni sura ya 10 mstari wa 7. Mstari wa 10 na Marko sura ya 10 mstari ule wa 13. Biblia inasema basi wakamletea watoto wadogo ili awaguse, wanafunzi wake wakawakemea. Maana hawataki kumzongazonga, mnaenda kufanya nini kwa mwalimu, kwa mtumishi wa Mungu? Ila Yesu alipoona alichukizwa sana, akawaambia, wacheni watoto wadogo waje kwangu, msiwazuie, kwa maana watoto kama hawa ufalme wa Mungu ni wao. Amini nawaambieni, yeyote asiyekubali ufalme wa Mungu kama watoto wadogo hataingia kabisa. Akawakumbatia, akaweka mikono yake juu yao, akafanya nini?
Akawabariki.
Akawabatiza maji, akawamwagia maji hapo kwenye kikombe.
Akawabariki. Akawabariki.
Akafanya nini wana wa Mungu?
Akawabariki.
Akawabariki. Akawabariki, hakuwabatiza. Sasa mapokeo yanawaambia watu, mtoto asipobatizwa ataenda motoni, huyo sio Mkristo. Hayo ni mapokeo ya wazee, ni mapokeo ya dini. Ukweli wa mambo ni huo kwamba mtoto mdogo anatakiwa abarikiwe, sio kubatizwa. Tuko pamoja wana Mungu? Tuko pamoja wana wa Mungu?
Amen.
Tuko pamoja choze? Na Mungu anatuokoa hivi, anataka tuieneze hii kweli, tuwaambie watu wengine. Ndio maana tunapokuja mahali hapa hatuji kucheza, hatuji kupoteza muda. Mungu anatusuka na kututengeneza ili tuwe walimu kwa wengine katika jina la Yesu. Tuwasaidie wazazi wetu, tuwasaidie waume zetu, tusaidie wake zetu, tusaidie watoto wetu, tusaidie ukoo wetu, tusaidie jamii yetu inayotuzunguka katika jina la Yesu. Kwa hayo yote ni mapokeo ya dini. Kwa unapoona tunasema dini ni hivyo, dini kazi yake shetani anaitumia kwa ajili ya kupoteza watu wawe mbali na Mungu kabisa. Na utaona Yesu mwenyewe anatufundisha kwamba hakubatiza alipokuwa anafanya huduma, anachunga kanisa, watu wanaokolewa, hakuwaletea, hakusema njooni niwabatize kwa maji ya kibakuli. Lakini tunaona maandiko yanaeleza kwamba Yesu alishinda nao huko kwenye mto, akabatiza huko. Amen.
Amen.
Yesu mwenyewe akawabatiza watu maji tele. Haleluya.
Amen.
Haleluya choze.
Amen.
Unapenda kuisikia kweli hii?
Amen.
Muulize jirani yako, unapenda kusikia kweli hii?
Napenda kusikia kweli
Au unapenda kusikia mapokeo ya wazee?
au napenda kusikia mapokeo ya wazee
Au unapenda kusikia mapokeo ya dini?
au napenda kusikia mapokeo ya dini?
Amen.
Amen.
Angalia Yohana sura ya 3 mstari wa 22 mpaka mstari wa 24. Biblia hapa inasema, baada ya hayo Yesu na wanafunzi wake walikwenda mpaka nchi ya Uyahudi, akashinda huko pamoja Nao akafanya nini? Akafanya nini?
Akawabatiza.
Tuseme kwa sauti, akafanya nini?
Akawabatiza.
Wewe unalala. Simama. Hapo unaniharibia kipindi changu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya chose.
Amen.
Akashinda nao huko, akafanya nini?
Akibatiza.
Akafanya nini?
Akibatiza.
Tuseme kwa sauti, akafanya nini?
Akibatiza.
Akabatiza. Kwa nini alishinda akabatiza? Maandiko yanasema, anasema Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainon karibu na Salemu, kwa sababu, tuseme wote, kwa sababu huko
Kwa sababu huko
kulikuwa na maji tele,
kulikuwa na maji tele,
na watu wakamwendea wakabatizwa.
na watu wakamwendea wakabatizwa.
Haleluya.
Amen.
Haleluya chose.
Amen.
Tunaona hapo tunaona jinsi ambavyo Yesu alivyobatiza, mitume walivyobatiza, Yohana alivyobatiza. Amen. Amen chose.
Amen.
Kwa hiyo ubatizo mwingine huu wa kujitetea tetea, utasikia wanasema hakuna shida, ubatizo ni ubatizo tu, kwa sababu ubatizo hauendi maneno, hatubatizi tu bila maneno. Ubatizo tunabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, na huo hivyo hivyo. Na lazima pia tujue watu wa Mungu, katika ubatizo tunabatiza kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Achaneni na mafundisho ya mashetani wanaofundisha kwamba kuna ubatizo wa Yesu tu. Hayo ni mafundisho ya mashetani ambayo sasa yameingia katika kanisa. Tunaona mahali hapa Yesu yeye mwenyewe anatoa maagizo, mkawabatize watu kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Tukawabatize watu, ndio agizo letu sisi wachungaji, tuwabatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, sio kwa jina la Yesu peke yake. Maana tunawabatiza kwa mamlaka ya Mungu. Amen.
Amen.
Kwa mamlaka iliyoko ndani ya Mungu aliyomkabidhi Yesu Kristo, kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Ndio maana Yesu anapobatizwa utaona nafsi tatu zote zilihusika. Maandiko yanasema Yesu alipopanda kutoka majini, yani Roho wa Mungu anasema akashuka juu yake. Amen.
Amen.
Roho akashuka juu yake. Na baada ya Roho kushuka juu yake, tunaona maandiko yanaeleza tena sauti ya Mungu kutoka mbinguni ikithibitisha kwamba huyu ni mwanangu mpendwa nayependezwa naye. Amen.
Amen.
Amen. Tunaona hapa kuna nafsi tatu. Kuna nafsi tatu. Tutajifunza kwa mapana kwa marefu siku zijazo juu ya hilo, kwa sababu ni mafundisho ambayo yameanza kuzagaa na kudanganya watu wengi. Sasa nafsi tatu zinashiriki pale. Mungu Baba anathibitisha, Roho Mtakatifu anakuwepo hapo, Mwana anashiriki katika tendo lenyewe la ubatizo. Wote wanashiriki kwa pamoja. Amen. Kwa hiyo unapobatiza kwa jina la Yesu peke yake, hauwezi kupata nguvu ya Mungu ikishuka juu yako, juu ya huyo mtu, kwa sababu Mungu anafanya kazi katika nafsi tatu. Amen.
Amen.
Ambayo ni katika mmoja, yeye mwenyewe. Sasa sisi tusiseme tunaanza kutengeneza maswali mengi, tunaanza kutengeneza maneno mengi, tunaanza kutumia ufundi wetu, sijui kuna hiki, sijui. Tusome maandiko. Amen.
Amen.
Kama maandiko yanenavyo ndivyo wenzetu walivyofuata. Amen.
Amen.
Si akili zetu. Na mbona Petro alibatiza kwa jina la Yesu tu? Kwa sababu hujui maana yake ilikuwa inamaanisha nini. Lakini tumfuate yupi? Tumfuate Petro au tumfuate Yesu? Nani ametuachia maagizo?
Yes.
Ni Petro au ni Yesu?
Yes.
Petro kama alikosea, je, na sisi tufuate kukosea kwake? Haiwezekani.
Lazima tumfuate Yesu. Yeye ndiye atakuja kutuhukumu kama tulikosea. Na sisi tutamfungulia maandiko haya tuliyafuata. Ulituagiza wewe tubatize kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Kama kungekuwa na ufafanuzi mwingine, ungetuletea ufafanuzi mwingine. Sisi tunafanya kama yanenavyo maandiko. Tuachane na mafundisho ya mashetani ya kubatiza kwa jina la Yesu tu. Yesu hayuko peke yake. Amen.
Amen.
Hakuna jina la Yesu, kubatiza kwa jina la Yesu peke yake. Tuko pamoja wana wa Mungu.